Kwamba tupo katika maadhimisho ama sherehe ambazo tulizianza jana za siku ya msanii Zanzibar. Leo tuna mafunzo ambapo ni mahitimisho ya sherehe zile. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni shirikisho ambalo limeundwa na vyama 13. Mbele yako kuna makatibu na wenyeviti pamoja na wanachama, ambapo kila chama kimeleta au kimetakiwa kuja watu 10 kuwakilisha katika zoezi hili. Shirikisho ni sauti ya vyama. Tunahitaji tuwe na sauti moja. Sauti ambayo haina sapoti, Mheshimiwa mgeni rasmi, si sauti, haitofika popote. Makamu wa Rais, kwa niaba ya vyama vyote, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaombi ili tufikie pahala shirikisho liwe na nguvu, liweze kusimamia vyema hivi vyama, lazima tufikie pahala tuwe tuna bajeti ambayo sio ya wizara wala sio ya idara. Tukipata bajeti yetu ambayo tutatengewa, maana yake tutasimamia vyema vyama vyetu na tutaweza kutatua changamoto za wasanii wetu.
Tuelewe kwamba wasanii mna dhima na jukumu kubwa ndani ya nchi hii, na kazi za sanaa ziko za aina nyingi, na kila msanii akitimiza ule wajibu wake, basi yale malengo ya sanaa yatatimia na kufikiwa ndani ya Zanzibar. Ndugu wasanii, ningesisitiza pia swala jingine la kwamba kama wasanii tuchukulie ajenda ya sanaa kama ni fursa. Nimeweza kuona hapa kauli mbiu ya kwamba sanaa ni ajira, lakini pia sanaa ni biashara. Kwa hivyo ndugu wasanii, ningeomba niwasisitize tutumie kazi za sanaa kama ni fursa mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi wenyewe na mwisho wa siku mafanikio au maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa bahati, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ipo mstari wa mbele kuhakikisha wasanii wanaimarika siku hadi siku, na ndio maana wizara kama wizara imetengeneza Baraza la Sanaa ambalo hili linaratibu mambo mbalimbali ambayo kupitia shirikisho la sanaa Zanzibar tukishirikiana na Baraza la Sanaa ambalo linaiwakilisha wizara, mimi naamini malengo ya wasanii yatafika mbali, ikiwa ni pamoja na kudumisha ule umoja tulio nao wasanii. Tukiwa tunagawana au hatuna ule ushirikiano, malengo yatakuwa hayatimii. Kwa hivyo naomba tu niwahakikishie wasanii kwamba serikali iko pamoja na wasanii, na bahati nzuri sana hata Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla inathamini michango ya wasanii, na ndio maana ikawekwa siku ya tarehe 5 mwezi wa 5 kwamba ni siku maalum, ni siku maalum kwa wasanii. Na katika hili ningeomba tu ni wasisitize wasanii pamoja na shirikisho kuhakikisha tunaitumia kimkakati hii siku. Tukitumia kimkakati, basi tutafanikiwa kwenye malengo ambayo tunayakusudia, kwa maana kwamba tuwe wabunifu kutengeneza mambo ambayo yataonesha kweli Zanzibar kuna wasanii na wana mchango mkubwa kwa maendeleo ya nchi. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu kwangu leo, ningeomba nilifikishe kwa niaba ya katibu mkuu na uongozi wa wizara. Ningewaomba sana wasanii katika kutekeleza majukumu yetu, basi tufuate taratibu, kanuni, sheria, mila, silka na tamaduni za nchi. Tukichanganya mambo yote haya na kusudia kazi za kisanii na haya ambayo nimeyataja, mimi naamini kwamba Kazi za kisanii na wasanii zitakuwa zinatija, na mwisho wa siku lengo litakuwa linafikiwa, na hata ile migogoro ya kiutamaduni, kisheria, mila zinavunjwa na sika itakuwa inapungua ikiwa tunazingatia hizo taratibu na ambazo zimewekwa. Kwanza kupitia wizara. Kwa hivyo tunaomba tu niwaambie kwamba Baraza la Sanaa kuna kifungu au budget ambayo inakuwa inatengwa, itakuwa itaanza kutengwa kwa lengo la kuwasaidia shughuli za wasanii. Baada ya kusema hayo machache, ninaomba nitamke rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi na washukuru kwa kunisikiliza.
Leo tupo hapa Raha Leo kwa ajili ya kuendeleza siku ya wasanii Zanzibar, siku ambayo tulikubaliana mwaka jana kwamba kila tarehe 5 ya mwezi wa 5 itakuwa ni siku ya wasanii Zanzibar. Kwa kuanza jana tulianza na press conference ya wasanii wa Zanzibar, na leo kutakuwa na mafunzo maalum kwa ajili ya wasanii kuhusiana na mada za uongozi, mambo ya kutumia sayansi na teknolojia, mambo ya kuweza kufanya kazi kwa ubunifu wa hali ya juu sana ili kuingia katika soko la ajira kwa wasanii. Kwa hiyo shughuli yetu leo imezinduliwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ambaye amewakilishwa na Mkurugenzi wa Utumishi na Uendeshaji Bwana Rashid Makame. La kujifurahisha kabisa kwa upande wa serikali na Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni kuwa na shirikisho la wasanii Zanzibar, shirikisho ambalo limejengwa na vyama zaidi ya 15. Kwa hiyo wote wamefanya shirikisho moja la wasanii Zanzibar. Kwa hiyo sasa tunapozungumza wasanii wanajielewa, wanajitambua na pia wana shirikisho lao ambalo linakuwa ni rahisi sana kupanga nao.
Umuhimu wa kuwa na shirikisho kwa wasanii ni kwamba inatufanya tunakuwa pamoja ili kuweza kupambana na zile changamoto ambazo zinatukuta katika shughuli zetu za sanaa. Na pia kwa mimi nimeona pia imesaidia kujuana wasanii wa sanaa mbalimbali, na hiyo inaweza katusaidia kwa kuweza kujua changamoto ambazo wengine nazo zinazowakuta katika shughuli zao za kisanaa. Hii itatusaidia kuweza kupambana kiurahisi na yale mambo ambayo yanatukuta katika shughuli zetu za kisanaa. Na kwa upande mwingine, naishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi. Kwa kweli inatupa ushirikiano mkubwa. Naomba endelee kutusimamia ili tuweze kupata mafanikio yale ambayo tunayatarajia. Asante sana.
Tuna furaha kubwa ya kupata shirikisho la sanaa Zanzibar. Tumeona kuna umuhimu wa sanaa zote kuungana ili kupigania maslahi ya sanaa Zanzibar, kwa sababu baadhi ya matatizo tunakuwa tunafanana. Kwa hiyo shirikisho ni muhimu sana kwa Zanzibar, lakini pia limeleta matumaini. Tumeona sasa hivi tunaweza kukaa vikao kwa pamoja na tukazungumza lugha moja. Lakini pia na naomba wasanii wote ambao hawajajiunga kwenye vyama basi waongeze nguvu ya kujiunga kwenye vyama vyao ili shirikisho lipate nguvu zaidi. Pia nimeona jitihada za serikali kupitia Wizara ya Habari, lakini nimeona pale hotuba ya mgeni rasmi ambaye alimwakilisha katibu mkuu wetu wa wizara, alizungumza mambo mingi, lakini nilichofurahi zaidi alisema lazima sanaa ya Zanzibar pawepo na fungu ambalo litaweza kuwasaidia wasanii wa Zanzibar. Unajua miaka mingi Zanzibar wasanii tulikuwa tunategemea hizi pesa sijui za OC, sijui ukienda kuomba fedha sehemu mara unaambiwa OC sijui haijatoka, sijui kitu gani hakijatoka, lakini pakiwa na fungu maalum basi utaweza hata kusaidia hii industry yenyewe ianze kwenda mbele. Kwa hiyo jambo la muhimu Zanzibar kupatiwa mfuko wa sanaa.